Sana tena kuwa mbele zenu ili tupate kujifunza neno la Bwana. Na fikiri hii ni kawaida yetu kusudi tujifunze neno la Mungu kwa kusudi tusaidie watu. Lakini kitu kenye tunataka kuwaomba, kitu cha kwanza ni kulike, kitu cha pili ujiabone, kitu cha tatu upartage, ugabulie watu wengine ili wasikie haya maneno ya Mungu na yasaidie watu. Na ninajua ma video yetu yote iko ku YouTube, iko ku TikTok, platform zote TikTok na iko ku Facebook. Ukiandika tu Pasteur Missionnaire Sadiki Amani utaziona zinakuja ya mafundisho tofauti. Na hii mafundisho ni vole ya pili ambao tuko tunajifunza juu ya imani ya matendo. Ndio teme yetu yenye tuko tunajifunza, imani pamoja na matendo. Biblia inatuambia bien aimé, tulijifunza msiku zile zinapita, tukajifunza juu ya imani ambayo inayokuwa na matendo, na tukasema kama imani pasipo matendo, ile imani inafanya nini? Inakufa. Kwa sababu imani yote inaenda bien aimé na matendo. Hakuna imani ambayo unaweza kutembea pasipo matendo. Kila imani yote inaenda na matendo. Na ndio maana leo tuko tunajifunza neno nasema imani na matendo. Ni kusema la foi avec les actes, njo kwa Kifaransa, imani pamoja na matendo. Ni kusema tuko tunataka tujifunze hiyo imani. Siku zinapita tuliona mambo ambayo inaonesha juu ya imani pamoja na matendo, na tukasema kama katika imani, katika kuamini Mungu ni lazima tumanifeste ile wanaita matendo, paske imani pasipo matendo ile imani inakufa. Na ndio maana mtumishi wa Mungu, kama umeitwa na Mungu kwa kumtumikia Mungu, ni lazima utembee pamoja na matendo, kwa sababu watu wengi wana imani lakini hawana matendo, na watu wengi wana matendo lakini hawana imani. Hiyo mambo inaenda inakompatire pamoja, ni mambo yenyewe yanaenda pamoja. Ukienda na imani unaacha matendo, ile imani haina maana. Na ukienda na matendo unaacha imani, ile matendo.